Dmk TV, a lifestyle experience.
Mimi ni mama wa mchungaji wa kanisa ya ACK. Muratha ni mchungaji wa ACK. Juzi kwa mitandao mlisema ati nimemtupa. Sasa mtu kama mimi unatupa mzee umpe uende wapi sasa na hii miaka yote? Hata nyinyi wachageni kutuharibia jina hivyo. Hii miaka ninaacha mzee nikienda wapi? Yeye hata anaweza pata mtu, mimi nitapata wapi? Unless niende nikiwaambiaga siko mzee hivyo mnaniona. Kwa hivyo ni vizuri tuheshimiane. Na nimeshukuru kwa kuja hapa siku hii ya leo ili kuja kusupport kazi ambao tunaamini na tuliwaambia. Tumekuja hapa kuambia msimamo ni ule ule tuliokuwa nao wakati wa campaign. Na tumekuja kuwakumbusha. Mimi nataka mkumbuke jambo hili moja. President wetu ni mwanaume, hapo mjue ni mwanaume, na ni mwanaume kama wanaume hawa tunakaaga na wao. Hawa wanaume watakagi ujinga. Ukimletea kisirani anakuachiaga watoto watatu wanafanana na yeye, anaenda kulea wa wanaume wengine wanane. Kwa kimama kingine unasemaga ni kibaya na hikio ndio naona ni kizuri. Saa hii president anang'ang'ana kila siku anaamuka, mimi mpaka nashindwa kwa kwani Kenya hii hakuna mtu mwingine mlichagua? Simuulize Kadhambi maneno ya barabara ulifikisha wapi? Simuulize hata MCA ile pombe inakunywa hapa ya nini? Simuulize hata governor hii ingine yaani kila siku tukiamuka William Ruto. Maneno tunamuwekea mpaka unashinda. Hata huyo mtu ako na amani. Wanaume hata kwa nyumba ukimletea kisirani kama ni Mkikuyu anatokaga akiimbaga gwetho kihiki kimwe beri kiega muno saisina kihiki understanding. Ebu angalieni ukweli. Hiyo ujinga tumeanza kujifunza ya kufanyianga president vitu zinakaa tu madharau. Si mnaona hata roho yake inapenda mahali anapendwa. Akienda Homa Bay, Wajaluo my friend, Wajaluo wanajua kuentertain. Si unaona hata wanaume Wajaluo wakiintroduce wake zao, wanawaintroduce mpaka mama miaka 20 inaenda chini, wanamuintroduce, meet my wife, the woman of my youth, the mother of my children, and her name is Scholastica. Mwanamke miaka 20 inaishia hapo. Sasa imagine wakiona president wanampanga aje, anakaa kwa mpango. Alafu akitoka hapa anaenda Mombasa Coast. Kifika hapo nao hao wanajua kutunza, hata mume atunzwa vizuri. Wasema mwanaume ni kumwandaa na wamwekea kwenye sahani chakula, wakiandaa vizuri, wakiweka pale kwenye meza. Mwanaume akija wamuuliza, mume wangu karibu sana nyumbani, chakula kiko tayari, maji ya kuoga pia ni tayari, na mimi mwenyewe pia hapa niko tayari. Wataka tuanze pande gani? Mwanaume atatoka hapo, atatoka huko Ngai akikumbuka kwake ni sukuma wiki ziko na supu, alafu akute huko mambo iko sawa. Ngai Wakikuyu si mnajua hata Demetrio alituambia mambo ya wanaume, akasema thayo ni kindu endete muno maya Ngai angĩwona, wendo nĩ kĩndũ endete mũno maya Ngai angĩwona, na icio ciothe ciagaikaragwo ta nyamũ ya gĩthaka. Mwanaume akikosa amani atakuachia watoto watatu wako na masikio kama yake, aende akalewa wanaume wengine mahali penye anapewa amani. Ndio unaona wamama wakisema ni nini aliona kwa huyo sasa? Kenya aliona kwa huyo ni Kenya wewe utoi. Huko amani kwanza. Huwezi fanya mtu madharau. Mtu ameamuka amekazana na hii Kenya mzima kila mahali. Hakuna mahali afanyii watu kazi. Halafu kuna watu wako na entitlement ni wao tu. Usijaribu na usijaribu. Lazima Kenya sasa tuingie to an honest conversation na tuambiane ukweli. Na kuambiana ukweli ni kusema ya kwamba hata wale ambao tumezaa, haukupachika mimba na ukazaa the following day. Hiyo mimba ilituzwa ikakusumbua miezi 2, miezi 3, miezi 4, miezi 5, miezi 6, mwezi wa 9 mtoto akazaliwa. President wetu saa hii ako na miaka 3.
Na katika hiyo miaka 3 hii Njoro mumeanza kujengewa soko ni ngapi? Tatu. Hata kama hazijaisha zinajengwa. Kwani kuna miujiza ya kukuja kufanya zimalizike na siku moja? Si muache tufanye kazi tumalize 2027 tulete scorecard mtumakie. Lakini sasa hii mnatuweka pressure, pressure, pressure. Hata wewe mke wako tangu umuoe ni miaka 20 na unamwambiaga utamjengea nyumba na mpaka saa hii hujajenga. Hujajenga. Hata hujaanza. Hujaanza, lakini kuna kitu kinakuwekanga hapo, matumaini ya kwamba tomorrow must be better than today. Unaamuka asubuhi hauna kakitu, badala ya kunyamaza wewe mwanaume unapima. Unapima hapo nje. Unamwambia hapa nimepima, hapa ni bedroom, itakuwa imefika mpaka hapa. Alafu hapa ninaona ama uwe unalala juu, nitakujengea kulala juu. Na saa hiyo huna kakitu, lakini unaendelea kupima tu na unapima. Mama akienda fellowship Wednesday, mchungaji aulize ni nani ako na prayer request, mke wako ndiye anakuaga wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muombee mume wangu, ako na kampango, Mungu akakapirishe, na hana. Hana. Lakini huyo Mungu wa mbinguni ndiye ugali unangoja. Hii ya William Ruto already foundation imewekwa. Matumaini yako, mpango uko. Halafu hamuachi mwanaume. Mimi hata nashindwa huyu mwanaume analala saa ngapi? Wakenya mdomo, mdomo kila saa. Si tupatie huyu mtu amani 27 tumkalculatie. Mbona tulipatia wengine wote nafasi, tumeamua huyu ndiye hatutapatia nafasi? Kwani yeye hakuzaliwa? Si hata yeye alizaliwa? Na lazima tukubali for now MP wa Njoro constituency ni Kathambi. Na ni yeye ako na pesa zenu. Na ni yeye ako na mali yenu. Mkimletea madharau, na unajua mzee alienda mbinguni, akawaachia mumchungie mke wake. Alafu muanze kuwaletea hata ujinga hapo. Hata Mungu atawasamehea kweli? Mungu anawasamehea watu wenye wanasumbua mama mjane? Guy, imagine hata kama ulifanya nini. Saa hii senator wenu ni Tabitha Keroche mpaka 27, imagine. Governor wenu ni Susan Kihika mpaka 27. And for that reason, your president is William Samoei Ruto. Mumupatie nafasi. Wangapi wanasema William Ruto ni two term? Nionyesheni kwa mkono hivyo wale wanasema William Ruto ni two term. Mnajua kwa nini mimi na support William Ruto two term? Namsupport kwa sababu ya constituency zetu mbili za Kiambu. Constituency moja ya Kiambu inaitwa Kikuyu. MP wa Kikuyu anaitwa Kimani Ichung'wah. Ukitembea Kikuyu leo, leo, Kimani Ichung'wah ameingia bunge mara ya tatu. Akihappen aingie huko mara ya nne, watu wa Kikuyu constituency wataingia lami mpaka kwao kwa nyumba. Lami imejaa kila mahali kwa sababu ya consistency. Walisema tuko hapa, akaachia hapo mwaka huu, mwaka mwingine akaleta hapo, mwaka mwingine akaleta hapo, na maisha ya watu wa Kikuyu constituency ikabadilika. Constituency ingine nitawatuma muende mkaangalie, inaitwa Kabete constituency. Wao pia anaenda karibu third term. And out of that, saa hizi barabara zote za national government za Kabete constituency zimewekwa lami ama cabro. Sasa mtu anatakanga apewe nafasi, amalize kazi yake, ndio tuweze kuendelea. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja. Alafu niwaambie kitu ingine. Wakati tulichaguliwa sisi, wale watu wako kwa ile hema. Si mnaona wale watu wako kwa ile hema? Hii sasa ni sisi tunaongea pande hii, tukisengenya wale watu wako kwa hema. Mnaona wale watu kwa ile hema? Wakati tulichaguliwa, hakuna mtu hakupewa cover yake ya hospitali na familia yake, ile hema yote. Alafu unaona President Ruto akatufuata kwa bunge, akatuuliza, "Mnalipishwa pesa ngapi kwa medical kulipa hospitali?" Tulikuwa tunalipa 1500. Hata haikuwa imefika. Na yeye president 1700. Akasema hiyo ni ujinga.
Tunakuja saa hii muwe mnalipa over, tunalipa karibu 40,000. Ndio wewe ambaye unalipa 500 mama mboga, wewe naye mimi hiyo ninakatiwa 38 ikuje ikulipie iongeze yako hiyo ya 500, ndio sasa wewe uweze kutibiwa. Alafu mbunge amechaguliwa kama mimi na ako na cover yake na familia yake, na hatujapewa cover ya shilingi 2. Nikiambia cover yetu mtafaint. Mbunge amechaguliwa kama mimi, anakuja anakuambia usikubali register SHA, na anakuambia ni masashe sisoshu, na yeye ako na cover yake na familia yake. Kati yako na yeye ni nani mjinga? Si ni yeye mjinga? Ah, ni wewe. Kwa sababu anakuambia usikubali na yeye ako na cover. Kati yako na yeye ni nani mjinga? Si ni wewe unatumia ujinga? Wangapi wamejiandikisha SHA? Wangapi? Kama hujajiandikisha SHA, tafadhali kimbia ujiandikishe, uhakikishe uko ndani. Siku moja utauliza swali na utajibu. Na ya mwisho, walimu wale tumeajiriwa na President William Ruto, a record 75,000, na by next year tutakuwa na 100,000. Hawajawahi ajiriwa Kenya. Yaani ona kamũrakĩenda mũndũ ũyũ eke atĩa? Ngai wa igũrũ, mũrenda eke atĩa? Niĩ no nyende mũnjũra mũrenda eke, tũthiĩ tũmwĩre ũrĩa mũrenda eke. Na kila siku tukiamuka ni chuki. Na niwaambie hivi ndio nimalize, tusikizane vizuri, tunasikilizana. Mnajua vita ya wanasiasa wakikosana ndio mnakuwaga watu wetu. Saa ile wanakula hamkuwagi watu wetu, mnakuwaga watu wetu tukikosana. Kwa hivyo mimi nataka kuwafundisha vile mtakuwa mnaambia wanasiasa wakisimama hapa kuwaletea mushene. Unasema sisi leo tumekuja kuambia mambo ya kazi na tukaambia mtupatie time. Mwanasiasa akikuja hapa mwambie hivi, fanyeni kazi, ni sisi tuko na kura. Kujeni 27 tutaamua kesi. Mushene mtuachishe. That is the only way you going to survive. Watu kama nyinyi mumestruggle hapa na clashes na nini na nini kufanya hii town yenu ikae hivi. Alafu mtu atoe udaku kwenye anatoa kwao akuje kuwaletea hapa kukuambia sijui wewe ni kabila gani. Nyinyi ni Wakenya, Mauche ni mahali pa Wakenya. Na msimame mseme hapa ni mahali pa Wakenya, endeni mfanye kazi ile tuliwatuma, alafu tuwamalizie. Wamama single mko hapa? Single mothers mko? Mnajiamini? Ni watoto mnasomesha? Na ukilemewa unaenda kwa Chelule unaomba kakitu kadogo, ama kwa Kathambi unaomba kakitu kadogo, mtoto anasoma, badala ya kushinda ukiwaambia baba yao alikanyagwa na lori, ama ukiwaambiaga hujui baba yao. Haja yako kubwa ni kuamini na kujiamini. Unawaangalia asubuhi, unawaambia baba yenu hakuwasomesha, lakini mimi niliamua kucheza kama mimi. Wanakutii. Unawaambia mimi sikuolewa, lakini nyinyi mtaolewa. Mimi sikuolewa, lakini nitawalipia mahari. Believing in yourself. Na unajishika hivi, wanakutii. Sio kukaa hapo kila wakati ati uhurumiwe na hii majambazi. Ati majambazi kila saa inakuja kuambia ni tuko itukira hau. Ah, itukira hao akienda wapi? Unajiamini? Jikakamue, hata kama niyo bursary, enda ulilia hapo kwa Kathambi mpaka upate hiyo bursary. Hata ile kidogo ya mama kaunti, fuatilia ujue inapeanagwa saa ngapi. Fuatilia mpaka upate, watoto wasome. Wacha ujinga ya kukaa hapa ati utabebwa na mtu wa nduthi. Alafu masaa ingine anakuja, mwanaume hapeanagi vitu bure, utabebwa siku mbili ya tatu utalipa. Na sasa malipo ikuwagi rahisi. Wamama wajane muko? Wale wazee walienda mbinguni. Ujuaga mzee hakuacha mjinga kwa nyumba. Ukae hapo gangare na ukuwe in charge of that home. Uambiage watoto ni baba yenu alikufa, nikachukua vitu nne, mother, father, husband and wife, mtatii. Wanaanza kukuheshimu na kukutii. Shinda hapo ukiwaambia baba yenu alikufa, wakufanyie nini? Na watakupanda nyeni kwa kichwa, wakujae kuvuna hapo. Ati mara unalia kila siku, ati brother ya bwana yako anakusumbua kwa mpaka, ati anakuja kusongesha mpaka. Kwani wewe ni mtoto? Enda hapo penye anakujaga kukatakata, kabla wale watu wa kofia ile ya crown wakuje. Wacha hata kabla uwaite. Kuta huyo brother ya mzee, umwambie, "Excuse me, baba fulani, Niliona ulisongesha hapa na sasa nimepanga. Ukirudi hapa tena nitakuweka kwa mpango wewe, nitakupanga. Na saa hiyo hata huna kanguvu. Lakini unajua ataanza kushindwa ni nini, unajua hajui. Wewe watishie hata hao. Mtu mwenye unafaa huko kuogopa ni mama, shosho, gogo na baba. Hao wengine waweke kwa mpango. Ai, waambiane ni mimi niko hapa. Ndugu yenu hakuacha mtoto hapa, aliacha mumama ako sawa, na huyo ndio mimi. Na unawaambia hawa watoto nataka kuwalea, ndio siku moja muje muwapeane kwa ndoa, nitawaita goito, kuja mpeane hawa watoto, sitaki ujinga. Na una swing. Naambia siku hizi mimi sitakagi mchezo, mimi ni baba na mama, mimi sitakagi mchezo. Watakutii. Tukuje tuongelee ama kanisa vile tunapangiwangwa. Hiyo nyumba ya huko ndani panga hivyo. Wacha kukua na nyumba iko na manguo zina umehangi huko juu mpaka mkilala kunakaa kama kuna watu wanashuka kutoka mbinguni wakikuja chini. Hai. Si ukuje uweke mahali. Weka hapa mahali. Alafu ukitokelezea kwa mzee, umtokelezee hivi kama mtu anaendesha nduthi. Unaenda kwa mzee na unaenda bedroom na uko na ki-t-shirt kibaya kia campaign. Kimeandikwa sengenge ni ng'ombe. Ati ukimwi unaua na unaenda kwa mzee. Ai, hata wewe jipange. Na kitrouser kingine umekunja hapa na kijacket umefura hivi kama mtu wa nduthi. Hata huyo mzee anasikia tu kuenda. Wewe kuja umejipanga. Hata mchungaji anaandaaga kwa Holy Communion, alafu anawaambia nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, karibuni kwa imani, pokeeni sakramenti hii takatifu. Sisi wote husongea karibu. Lakini wewe unakaribisha mtu mahali hata hauko tayari. Unakaribishana tu, mara ati umeokoka sijui nini. Mzee hapo anakazana hata hauko. Na unajua hii huduma inatakana praise and worship.